Ahazin. Producer E. Mimi nitakaa kwako Bwana, niishi na wewe milele, maana faida ya kukaa kwako nimeiona. Upendo wako Bwana ni wa thamani sana, hakuna Mungu aliye kama wewe mbinguni na duniani, umetukuka. Nifanye nini kwako? Niseme nini kwako? Faida yako nimeiona. Nifanye nini kwako? Niseme nini kwako? Faida yako nimeiona. Nikurudishie nini we? Nikupe nini we? Nifanye nini we? Kitu cha kulingana thamani kwako. Nikurudishie nini we? Nikupe nini we? Nifanye nini we? Kitu cha kulingana thamani kwako. Sitakuwa mbali nawe, nitakuwa karibu nawe, kama Stefano wanipige mawe, mimi sitakuacha Bwana, sitakuwa mbali nawe, nitakuwa karibu nawe, kama Stefano wanipige mawe, mimi sitakuacha Bwana, sitakuwa mbali nawe, nitakuwa karibu nawe, kama Stefano wanipige mawe, mimi sitakuacha Bwana, sitakuwa mbali nawe, nitakuwa karibu nawe, kama Stefano wanipige mawe, mimi sitakuacha Bwana. Furaha yangu, amani yangu, uzima wangu, sitokuacha Bwana, upendo wangu, faraja yangu, ushindi wangu, nitakaa nawe Bwana. Furaha yangu, amani yangu, uzima wangu, sitokuacha Bwana, upendo wangu, faraja yangu, ushindi wangu, nitakaa kwako Bwana. Umepepeta njia zangu Bwana, umeyanyosha mapito yangu, mkono wako nimeuona Bwana, ukitenda mema maishani mwangu. Uinuliwe, uabudiwe, usujudiwe, sitakuacha Bwana, ushukuriwe, uhimidiwe, Baba utukuzwe, nitakaa nawe Bwana, uinuliwe, uabudiwe, usujudiwe, sitakuacha Bwana, ushukuriwe, uhimidiwe, Baba utukuzwe, nitakaa nawe Bwana. Nikurudishie nini we? Nikupe nini we? Nifanye nini we? Kitu cha kulingana thamani kwako. Nikurudishie nini we? Nikupe nini we? Nifanye nini we? Kitu cha kulingana thamani kwako. Sitakuwa mbali nawe, nitakuwa karibu nawe, kama Stefano wanipige mawe, sitakuacha Bwana, sitakuwa mbali nawe, nitakuwa karibu nawe, kama Stefano wanipige mawe.
Mimi naitwa Marcelina Makwayagi Ntacho, ambaye nilikuwa nafanya kazi katika idara ya UMAKI. UMAKI maana yake ni ushirika wa mama wa Kikristo. Kwa hiyo nilikuwa katika nafasi hiyo katika dayosisi yetu ya Western Tanganyika Kasulu. Kazi hii nimeianza mwaka 1988. Siku ya leo najisikia furaha sana kwa sababu Kweli ni neema ya Mungu kufika umri wa kustaafu na kumaliza kazi salama. Siri ya kumfahamu Mungu ni kutii neno lake. Kila tunapohubiriwa, ukilitii neno wanalokuhubiri kutoka kwenye maandiko matakatifu ya Mungu, basi hiyo ni siri kubwa ya kumfahamu Mungu. Mimi nimefanya kazi katika idara ya wanawake wa Kikristo, Kanisa Anglikana Tanzania. Katika utumishi wangu nimekutana na changamoto mbalimbali, ikiwemo changamoto ya pale ninapopanga mpango kazi wa kufanya majukumu ya kikazi halafu yakashindwa, yakakwama, yakashindikana, hapo najisikia vibaya. Hiyo inakuwa ni changamoto. Na wakati mwingine tunapanga mpango kazi hautekelezeki kwa sababu ya uhaba wa fedha. Kwa hiyo unajisikia vibaya. Baraka ambazo nilizipata katika kazi ni pale nilipopanga kazi za kufanya, nilipopanga mpango kazi wa kufanya katika kazi hii, pale ulipotekelezeka ukafanikiwa, hapo nilijisikia furaha na baraka. Wamama wana changamoto nyingi, na hizo changamoto za kina mama walio wengi zinatokana na wakati mwingine kuto kufahamu nafasi zao za majukumu yao katika familia, katika jamii na katika kanisa. Lakini mwanamke kama mwanamke akijifahamu nafasi yake, akaifahamu, basi atakuwa mwanamke mzuri. Na mimi ninawaasa hao wanawake wajitambue katika nafasi zao za kijamii, kifamilia na kikanisa. Mimi mrithi wangu anayekuja kufanya kazi ya nafasi yangu niliyokuwa naifanya, ninachomwachia kwanza amjue Mungu, na pili awe na wito wa ndani wa kufanya kazi, asiwe labda wa kufuata kitu fulani au maslahi fulani, lakini akiwa amejitoa kwa wito wa ndani, basi atafanikiwa. Mimi niliitwa na niliitwa na Mungu. Pale changamoto inapokuja ya kucheleweshewa mshahara, nilivumilia, lakini baadaye mshahara ulipatikana. Kwa sababu familia yangu tunamjua Mungu, ni Wakristo. Kwa kweli nilipokuwa napata safari labda za kwenda sehemu muda mrefu, hakukuwa na matatizo kwa sababu walinipa uhuru wa kufanya kazi na nilikuwa nafanya kazi ya Mungu.
Mimi kwa majina naitwa Boaz Ndegea na ni mwenyeji wa hapa Kasulu mjini. Na ndo mume wake wa Marcelina Makwayagi ambaye ndo anatarajiwa kwenda kustaafu sasa muda si mrefu. Kwa kweli nimejifunza mengi kwa sababu amekuwa mama hasa mvumilivu, mstahimilivu na mnyenyekevu mpaka kufikia hatua hii aliyofikia. Kwa kweli mapungufu yalijitokeza ya hapa na pale, lakini kilichotufanya tufike hapa tulipofika hasa ni ustahimilivu na uvumilivu na msamaha pia. Kwa kweli najisikia furaha sana sana sana. Ninachomweleza sana ni kumtia moyo kwamba asivunjike moyo, ajipe moyo, ataishi tu sawa na wengine wanavyoishi.
Nitamwimbia Mungu wangu ningali hai mimi. Nitamwimbia Mungu, Mungu muumba wangu. Nitamwimbia Mungu wangu ningali hai mimi. Nitamwimbia Mungu, Mungu muumba wangu. Nitaimba siku zote, nitamwimbia Mungu. Aolero dada mwemwe. Nitacheza kwa furaha, nitacheza kwangu. Aolero dada mwemwe. Nitamwimbia Mungu wangu. Ningali
Sherehe yetu hii ya kuagana na mama yetu ambaye amefikisha umri wa kupumzika katika kazi nyingi ambazo amezifanya.
Safi sana. Makofi na vigelegele. Ana ushuhuda mwingi katika miaka yote aliyolitumikia kanisa. Ametumia nguvu nyingi zake zote kuhakikisha anapeleka habari njema kila mahali alipokwenda, na kwa kweli amefanya kazi kubwa. Tunahitaji kumpongeza, tunahitaji kumshukuru Mungu kwa ajili ya kazi kubwa aliyoifanya. Bwana asifiwe. Ameilinda imani. Tunawezaje kulinda imani na wakati tunalindwa na Mungu? Imani inalindwa na mtu muhusika mwenyewe, imani ya Kikristo. Kuna changamoto nyingi zinazoweza zikamfanya mtu asilinde imani. Yeye amesimama kwa uaminifu kuilinda imani katika maisha yake yote mpaka anapomaliza mwendo wa huduma yake. Hatuna ushuhuda wa maadili mabaya katika maisha ya Marcelina Makwayage. Hatuna ushuhuda wala longolongo katika maisha ya Marcelina Makwayage.
Rudi tena kwenye diocese. Aliporudi kwenye diocese akaenda Finland. Amekwenda huko Finland Ulaya, amekaa. Nikafikiri mtu akishatoka Ulaya ameshaona mambo mengine anaweza kutukimbia, lakini alirudi akafanya kwenye diocese mpaka hivi leo. Kwa hiyo Marcelina ni msichana mmoja chapakazi, mvumilivu, mwaminifu, mcha Mungu, mpenda watu, asiyependa majungu.
Mimi kwa kweli ninavyomfahamu Marcelina, Marcelina amenifundisha Sunday school, mimi nikiwa Kidahwe, yeye akiwa Nyang'anga. Kwa hiyo alikuwa anakuja tunaimba nyimbo za Kiha, anatufundisha kama unampenda Yesu sema amen. Sasa tumefika huku mwaka 2097 anakuja huku namkuta yuko hapa, nashangaa, mama huko huko? Ananiambia niko huku natumika. Sasa anaingia kitini leo, yeye anastaafu, ambapo nilikuwa natamani niendelee kuwa naye, niendelee kuchota hekima kwake, niendelee kuwa naye katika huduma hii, lakini naomba nimtakie pumziko mema katika kupumzika kwake. Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Amen.
Eti eti
Unanipenda? Jamani, makofi na vigelegele. Najivunia sana.
tukaonyeshwa kwenda kulala kwenye nyumba ambayo ilikuwa na kuku. Sasa tunajua kuku ina nini? Marcelina tulilala na yeye, lakini mama tukamhurumia, tukasema mama rudi, sisi tupo tutafanya kazi, uje kesho. Kwa hiyo Marcelina namfahamu sana. Haleluya.
Nipigie kamuziki niende naye. Nipigie kamuziki niende naye.